Tuko pamoja? Hii vita ni vita vitakatifu, msiogope. Hii vita tutapigana ni vita vitakatifu, na ndio maana Mungu wa Israeli atatenda kazi, sababu Uvira hatujawahi kwenda kuvamia nchi jirani. Kongo hatujavamia nchi jirani, lakini nchi jirani ndiyo inafanya nini? Inatuvamia. Amen. Kwa hiyo ndio maana tutaalika Mungu kwa hii jua. Leo wanashobasha zo muburi. Tutari kumafieri hano. Katuri kumafieri. Na hapa tuko mkampani. Hapa hakuna makestio. Ni wewe kijana kukubali tu na mie najiunga ili nipiganie nchi ya. Tuko pamoja? Sababu sisi kumaombi na bababu nao wanafanya kazi yao kule. Mika ndio anajua kwenye towaka bui na vile vingine, sie ni maombi tu. Amen. Msiogope, mambo yote nakuwa. Zamani tulipigana bila nyuki, leo tuko liko nchuki. Tulipigana bila msara, leo tuko liko msara. Vita vitakatifu Bwana. Yapata vijana 3,020 ili kwamba waweze kupigana vita ambavyo Wafilisti waliweza kuwaempose kupigana. Na vita vya pili ilikuwa ni vita vya Gideoni. Gideoni naye vile vile Mungu alimwambia andaa vijana wa taifa la Israeli ili kupigana na hao wa Midiani ambao wamekuja kuwapiga vita. Na iliomba nini? Iliomba vijana wajitoe bila woga, sababu wale wa Midiani walikuwa ni vijana kama wao wa Israeli. Mungu akamwambia uandae wana wa Israeli kupigana na hao wa Midiani. Na vita vya pili ni vile nimekuambia, vita vya kwanza vya Joshua alipigana na Wafilisti. Tunasikia kama vita vilikuwepo tangu zamani. Tuko na woga kupigana vita. Mungu ametuandalia wakina Joshua na Mungu ametuandalia wakina Gideoni. Amen. Hapa tunakuwa na Joshua na hapa tunakuwa na Gideoni. Na wale wa Joshua ndio mtawaona, na hao ndio Mungu amewaandaa kuongoza wana wa Uvira katika vita. Amen. Tuko pamoja? Mungu aliwalinda kufikia wakati huu ili wakasimamishe bendera ya Kongo. Amen. Na bila woga, kwa sababu yao historia ya ulimwengu mzima itajua kwamba Uvira kuna Joshua na kuna Gideon. Kwa hao vijana msiogope. Mungu amewapa nguvu na Mungu amewakubali kuongoza wengine majeshi na vijana kwenda kwenye vita. Na hapo kwa zamani kulikuwa Walawi. Wale Walawi ndio walikuwa wapakaliwa mafuta. Walikuwa wapakaliwa mafuta ndio walikuwa wanaita wachungaji. Na wale wachungaji ndio walikuwa wanawaombea mbele ya kwenda vitani, wanawaombea kwanza mbele ya kwenda vitani. Na njoo sisi sasa. Amen. Na watu wa pili kulikuwa majeshi, na ile majeshi ni vijana wa Israeli walitoka kwenye vijana wa Waisraeli na vijana wa Uvira majeshi. Kwa hii dossier ya pombe tunasi wa generale wetu mungetia sheria sasa, tuko ma insécurité. Kijana anakutaniwa saa 2, saa 3, saa 4 ashalewa, fimbo kumatako. Sababu wakati kijana ashalewa atapigana tena. Kwanza wa generale mungeanza kuwasoda yao.
Kwanza basoda batakuya éduqués, baraia nabo basha kuwa éduqués, si ndio hivyo? Sasa uko nakutanisha soda ashalewa, hiyo bajenerali wetu batie mkazo pale. Kijana wakutaniwa kwa hii hali tuko ndani, ashalewa saa 3, saa 4, mpaka bengine wanakunywaka maseze. Wewe asubuhi ushalewa, hauyatafutia watoto chakula, bibi yako ulipata kamili from wewe yauze ndagala, wewe uko Msimba. Mara hiyo hapa fimbo kumatako. Sawa. Problème ya bwizi, mshasikia bakubwa banasema hapa, kuko babiana bako banaenda banasaraulisha wazalendo, banaenda banaiba. Oh, niko mzalendo wa Makanaki, oh, niko mzalendo wa Rene Itongwa, sababu banajua njo majina inashamiri. Sasa unamusikia ni wa Makanaki, utaogopa. Sasa ni wa Rene, utaogopa. Hapana, batabapatia manuméros ya ba agent de sécurité. Hapa tuko na devile wetu Mika, mutaenda munabeba numéro yake hapa, munamukamata mumuite Mika. Mika taita wa mwenzake wa Rene Itongwa, banakia kuangalia kama iko yeye. Kumwanga damu ya mtu mwenyeko nasumbua raia hakuna dhambi, sawa? Kumwanga damu ya adui ni ukombozi wa nchi. Eske tuko pamoja? Sababu adui akisiki balikamata wenzetu wenye walikuwa mnyumba fulani, balipita bana balunguza, adui mwingine ataingia. Adui wa mkongomani ni mkongomani mwenzake, sababu kama mnafichika adui, ule adui atabageuka, atakuya kuwachinja. Mama umoya mu Biblia, bawindaji walienda banawinda simba, akaona ile simba kaifichika iko nalima. Bawindaji sasa balikuyaka wakauliza mama, hakuna simba ilipita hapa au chui? Mwende, hakuna yenye ilipita, hakuna yenye ilipita hapa, mwende mlitokea hapa. Bawindaji sasa walijiendea, simba akatoka, akaangalia huku, akaangalia huku, yulu na chini, hakuna tena bawindaji. Alirukia kwa ule mama na akamkula akamumaliza. Huyu adui mwenye iko na kuya haiko ndugu yetu, haiko rafiki yetu, iko nataka tufanye watumwa, na mna historia yake ambayo ilipita. Eske mko mnanielewa mzuri? Kwa hiyo kuanzia leo, vijana mko tayari kupigania nchi? Vijana mko tayari kujiunga na wazalendo? Makanaki na Rene Itongwa, munyosha mikono, munyosha mikono hapa. Rene, General Rene Itongwa fulani, sababu kazi iko hapa mlangoni. Sawa. Neno ya pili kwa raia, mumesikia jinsi wa general wetu wamesema na wamewashukuru. Sasa raia ya Uvira kwetu mulugha ya mama wanasema hivi: umukozi aliwabiki, umukozi aliwabiki, umukolerwa.
Tupige mikono tena. Nikizani kila mtu anaelewa venye ba généraux wetu wawili wanaongea mambo ya muhimu sana. Wandugu, hii période tuko amo haiko période ya kubakia. Iseme ase utaenda ingia mkisoda unaenda na wizi, utakufa. Wandugu, tuache bitu yenye ya, tuache mambo ya ma antivaleurs.
Tunataka patia parole tena pasta, kuko wenye atakazia kidogo.
Umkolerwa leo hii vijana wako wanakuja na hawa wazee ndio watawapokea. Ya Kutumba nimeongea na yeye, ameniambia alikuwa anachunga washikalwango wake wafike, anaweza kuingia hapa leo au kesho na wenzake ndio Eske tunaelewana? Komansito iko na kuya, Mtetezi iko na kuya, Kakobanya iko na kuya, Nguvu za Milima iko na kuya, Isa iko na kuya. Eske mnasikia? Na wenye watawapokea ni hao wazee wawili. Eske tuko pamoja? Na ile matatizo mlikuwa mnasikia, oh, habako organize, tumemaliza ile. Komanda force hapa ni General Makanaki, simama pepe baba. Komanda force wa Uvira mzima ni General Makanaki. Asego wake ya kisoda sivijui, ungeniambia ya Biblia ndio najua. Asego wake ni Rene Itongwa, General Rene. Simama na pepe baba. Watatu wa kumfuata ni General Kashumba. Waine wa kumfuata ni Ilunga Rusesema. Eta majoro yabo ya force yabo inaisha. Bale bakusema oh hawaelewanaki, ule njo adui, ule njo shetani. Eske tunaelewana pale?
Tunaenea shinda bila kula, toshinda bila kutenda mabaya wala makosa. Mungu, tunakushukuru katika kikao hiki umetukusanyisha hapa, na tunakushukuru kwa yote tumezungumza. Yesu Kristo mwana Nazareti, ni wewe umetuongoza kufika hapa. Acha tena vile vile utuongoze mkurudi. Acha wewe na kutusimamia katika kazi na kutupa nguvu na kutupa uweza na baraka na neema. Mungu, tunaomba mafanikio ni kwako kupitia jina lako Yesu Kristo mwana Nazareti. Amen.